Karibu tena kwa kipindi chetu cha Kilimo 360. Leo kwa mara nyingine tena tunakuja na makala yetu fupi hapa, na leo tutatazama title yetu inasema epuka tabia hizi ufanikiwe katika ufugaji wako wa nguruwe. Mambo gani ya kuyaepuka, ambayo kinyume chake ni mambo ya kuzingatia ili uweze kufanikisha ufugaji wako wa nguruwe. Kuna mambo kadhaa ambayo tumeshazungumza awali ambayo tunatakiwa kuyafuatilia wakati wa ufugaji wetu wa nguruwe, ambao watu wanasema ni triangle, pembe tatu, ambayo ni mbegu bora, chakula bora na usimamizi wa nguruwe wako. Ikumbukwe hawa ni watoto ambao walikuwa wamezaliwa recently na walikuwa watoto 11. Tulikuwa tuna vifo vinne, wakabaki 7. Madume hawa watano na majike tumewaweka wawili wenyewe. Hawa madume tumewaweka pamoja. Sasa vitu gani vya kuzingatia kwa mfano kwa nguruwe wetu hawa ili waweze kukua vizuri na wakati wa kuweza kuwapeleka sokoni walau uweze kupata kile ambacho umekiweka. Kuna vitu vya kuzingatia. Cha kwanza, kuna ule ufuatiliaji duni wa mifugo. Watoto kama hawa ukishaona kuona kuna dalili zozote za namna ambavyo hawako sawa kwenye ngozi, ulaji, hata ukuaji wao, kama haule uzoefu haunao kwa kiwango hicho, hakikisha unamuita daktari. Mwite daktari kwa ajili ya dawa, waweze kupata dawa ili walau ile tatizo ambalo lipo lijulikane na liweze kuondokana. Na hapa sisi jana tulimuita daktari, alikuja akachoma dawa. Tuliwapa multivitamin na tukawapa dawa ya ukurutu. Kwa hiyo hakikisha unakuwa una daktari wako, na kila ambapo unaona kuna changamoto basi anakuwa anapita na kuanza kuangalia changamoto hiyo ni changamoto ya namna gani. Na ni vizuri hata kama una uzoefu ukawa una daktari ambaye anafanya hiyo kitu, kwa sababu unajua unapokuwa unafanya usimamizi wa nguruwe ama wewe ndio mfugaji sasa hapa, asubuhi upo bandani, mchana upo, jioni upo, au asubuhi upo, kila siku asubuhi upo, ni ngumu sana kujua ile progress ya nguruwe. Unajua mtu ambaye analea mtoto haoni mtoto kama anakuwa, tofauti na mtu wa nje. Kwa hiyo daktari anapokuwa anakuja, kuna vitu ambavyo anaweza akaviona wewe huwezi kuviona. Kwa hiyo la kuzingatia sana, hakikisha unakuwa una daktari ambaye anafanya hiko kitu, kuja kutazama na kukushauri kipi cha kufanya. Je, hatua ambazo unapiga ni nzuri? Jambo lingine, zuia watu waingiao kwenye mabanda. Hii haya mambo ya biosecurity watu huwa wanafanya, lakini kwa sisi ambao tunafugafuga kiholela holela kia namna fulani hivi, sio kwa kuzingatia mambo yale yote ya msingi. Epuka watu kuingia bandani kwako. Hii itakusaidia kwenye magonjwa, wale magonjwa kuambukizwa kutoka mabanda ya sehemu moja kuja sehemu ambapo wewe unafuga, na pia wizi wa mifugo. Wizi wa mifugo huwa inakuwepo. Watu wakishakuja bandani kwako wakaona una mali, basi ujue kitakachofuata. Unaweza ukaamka siku ukakuta watu washakufanyia namna yoyote ile. Kwa hiyo hakikisha hiyo kitu. Na jambo lingine na la mwisho ni macho ya watu. Kuna watu na macho ya watu, watu wana husda sana. Kwa hiyo zuia zuia sana watu wasiingie kwenye mabanda yako, kwa sababu kuna watu huwa wana husda. Unaweza kushangaa watoto wetu kama hawa wanaenda vizuri, lakini baadaye mtu akiingia hapa anaweza katia macho yake hapa, alafu kashangaa watoto hawaendi au nguruwe anatakiwa azae, mambo yanakuwa ndivyo sivyo. Hata kwa wale ambao wanalea watoto huwa wanajaribu sana kuwazuia Zuia watoto na macho ya watu, kukutana kutana sana na watu, kwa sababu kila mmoja na namna yake. Kuna wengine wakishamuona mtoto tu tayari mambo yanabadilika. Mtoto unampeleka kliniki, akirudi kunyonya vizuri, hanyonyi vizuri, muda wote tu ni kulia. Kwa hiyo na wewe jitahidi kuzingatia, sio kila mtu anaingia kwenye mabanda yako. Asante, endelea kufuatilia. Tutakuletea update za nguruwe wetu huyu ambaye soon anashusha huyu mzigo hapa. Nguruwe ana mimba miezi 3 tayari. Tunasikilizia zile wiki 3 zile za kuweza kushusha ili tuweze kupata vitoto. Tutajua tuna watoto wangapi na tutakuwa tumeongeza nguruwe wangapi kwenye banda letu. Asante, subscribe channel yetu, share, comment, tupe maoni yako. Kuna kipi kingine ambacho mtu anaweza akafanya ili walau aweze kuwa anatija kwenye ufugaji wake wa nguruwe. Asanteni.